Wawekezaji wasije hapa na porojo ya gold exploration, wakuja hapa na mining license. The people who are currently there wanabeba gold usiku, they are actually doing gold smuggling. They are not doing gold mining. We want them to be here, but with proper licenses so that we can all benefit.
Ni mambo ya madini. Nilisimama hapa Kakamega wakati niliomba kura nikasema ya kwamba hapa ile gold refinery tumekuwa tukitarajia kwa miaka tutajenga. As I talk to you, mumesikia my friend Shinali akisema ya kwamba gold refinery, the first one in Kenya, inajengwa hapa kwenu. Tulianzisha mwezi wa 6, kufikia mwezi wa 4 itakuwa tayari. The first gold refinery in Kenya hapa Kakamega. Na hiyo gold refinery, sisi kama serikali tumetoa ardhi, tumetoa mwongozo, tumeweka sheria, na muwekezaji private sector player amekuja pale, ameweka pesa bilioni 5 katika hiyo program, katika ile program ya public private partnership, ndio tuhakikishe ya kwamba ile madini mko naye hapa ya gold. Nimeamrisha wizara ya kwamba hawa wote wapangwe katika cooperative, na mimi nawashukuru wamejisajili. Sasa tuko na cooperatives 12 ya hawa artisanal gold miners, na nimesema wakiwa katika hiyo cooperative zao sasa wasisumbuliwe tena, wapatiwe leseni ya artisanal mining, ndio pia wa operate under the law na waweze kulindwa na haki ya sheria na serikali ya Kenya. Jambo la tatu, pia nyinyi mmekuwa mkipeleka hii gold mkipata hapa, mnapeleka Nairobi kwenda kupima, sijui ni karat ngapi, sijui ni karat ngapi. Hapa katikati wananchi wanatapeliwa na wakora wengine wako hapa katikati.